Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa hakika, bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ni bora na zipo kwenye kiwango kinachokubalika kitaifa na kimataifa. Na kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu ama wasomi wetu, wamebaini kuwa bidhaa za Kitanzania katika masoko ya nje ni chache sana kulinganisha na za wenzetu. Na sababu mojawapo iliyotajwa ni ufungashaji usiovutia. Na kwa kuwa SIDO ndio ipo karibu sana na wajasiriamali hawa kwa kuwapatia huduma mbalimbali, wameonelea kuwakutanisha wajasiriamali hawa na baadhi ya wazalishaji wa vifungashio ili kuweza kubaini mambo mbalimbali kwenye sekta hii ya uzalishaji ambayo yatapelekea kuyawekea mikakati na kuhakikisha bidhaa za wajasiriamali kutoka Tanzania zinaenda kwa wingi kwenye masoko yote ya ndani na nje ya nchi.
Leo tuna washa baina ya watengenezaji vifungashio na wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa za vifungashio. Lengo kubwa ni kuangalia ni kwa jinsi gani sasa swala la vifungashio kwa wajasiriamali litaweza kupata mwarobaini wake. Tukumbuke mikutano hii ya kuunganisha wazalishaji na wanunuzi ni muhimu sana kwa sekta ya viwanda vidogo. Kwa hiyo SIDO inachukua jukumu lake sasa la kuhakikisha kwamba watu wa pande mbili hizi wanaungana.
Ipo changamoto kwenye vifungashio, na changamoto hii inatokana kwamba hamna vifungashio ambavyo vinakidhi mahitaji yao. Hiyo tunajaribu kuangalia kwamba hawa wazalishaji ambao tumewaita wanaweza kutumia fursa ambazo sisi SIDO tunazo, ukizingatia kwamba tupo mikoa yote Tanzania, na kwa kupitia mikoa yetu tunaweza tukafungua kule maeneo ambao wanaweza wakauza vifungashio. Hatuwazuii wale ambao wana uwezo wa kuagiza kutoka nje wakaweza kuleta, lakini madhara yake unakuta bidhaa zao ziko bei ya juu ukilinganisha na wale ambao wanapata vifungashio kwa hapa. Na lengo letu kubwa, ndio maana tumeitwa na viwanda, tutajadili ndani, tutajua kwa nini wanakimbilia nje. Je, hivyo vya nje haviwezi kuzalishwa hapa? Basi tuangalie kwamba tuwasogezee huduma karibu wajasiriamali wetu wakaweze kuzalisha bidhaa ambazo zitaonekana kwenye masoko ya nje, na ile wanaosema kwamba kifaa hiki kidogo kiko hafifu kwa bidhaa na hata kwa soko la nje, basi ile kasumba iweze kaondoka na bidhaa zetu zikaweze kuuzika na uchumi wa nchi yetu ukaweze kukua.
Naitwa Obedi Celestine Msiba, ni mkurugenzi wa EFA Product Solution. EFA Product Solution tunajihusisha na utengenezaji wa lotion na body cream. Kwa ujumla vifungashio vinavyotoka kwa nje viko juu sana, tofauti na vinavyozalishwa hapa kwa upande wa vipodozi. Kwa hiyo kwa maana nyingine SIDO imetuunganisha siku ya leo kwa ajili ya kujadili au kuona namna gani tunaweza kutatua hili tatizo la vifungashio. Tunachokizungumza kwetu sisi hapa kwa Tanzania ni ule ubora. Na imani pia tumewapo wale watengenezaji na watumiaji pia, tutakaa kwenye hiki kikao, tutajadili, tutatengeneza mpango mzuri ambao utasaidia angalau kupata viwango vilivyo vizuri vya vifungashio ili tuendane na soko lililoko kwa Tanzania.
Jina naitwa Benjamin Mutua. Mimi nafanya na kiwanda kinaitwa Nampak Tanzania. Kwa katika hii biashara kwa muda mrefu tukisaidia wajasiriamali na viwanda vikubwa kwa ajili ya kuweza kupata vifungashio vya vyuma. Ndio tumekuwa tukizalisha hizo. Na ninachosema, kwa vile tumekuwa na mkutano wa pamoja wenye kutengeneza vifungashio na wanaozitumia, kwa kuelewa wanachokihitaji, tutakuwa na uwezo wa kuweza kubadilisha hata kama ni muonekano na kuwashauri pia ni njia gani wanaweza kuboresha zaidi ndio iweze kuvutia soko. Kwa hivyo nadhani vikao kama hivi vikiendelea, tutaweza kuendelea kushirikiana na wao na kuwasaidia zaidi, kuwakuza wale wadogo ndio waweze kuongeza hata soko lao humu ndani na pia waweze kuweza kupeleka bidhaa zao hata nje.